Kwa muda huu na napenda nije tena na kitu kingine kipya ambacho kinaweza kikatusaidia tushirikishane, kinaweza kikatusaidia kwenye maisha yetu ya kila siku. Leo nataka nizungumzie kwa upande wa uongozi. Ukiwa kiongozi sana sana kwenye huduma, uongozi wa kiroho au hata sehemu yoyote ile ukiwa kiongozi. Ila mimi zaidi nazungumzia masuala ya huduma kwamba unatakiwa uweje, fuate mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, inatakiwa uwe na lugha nzuri ya kuwasiliana na wale ambao unawaongoza. Kitu cha kwanza, ili ufanikiwe kwenye hiyo sehemu ambayo uliopo, ni lazima uwe na lugha nzuri kwa wale ambao unawaongoza. Lakini kitu cha pili, unatakiwa kwa mfano mimi labda ni kiongozi wa sehemu fulani, kwa hiyo natakiwa ni fahamu kwanza talent ya kila mmoja kwenye wale watu ambao nawaongoza, kwamba huyu anafaa sehemu gani, yule atafiti wapi, nikitoa wazo gani yule atalifanyia kazi vizuri, huyu inatakiwa niwasome wale watu. Nikiwasoma itanipa urahisi mimi wa kuliongoza lile kundi, kwa sababu najua sitatoa kazi au sitatoa mwongozo au sitampa mtu kazi ambayo hana uwezo wa kuifanya nayo, kwa sababu tayari nimeshawasoma kila mmoja na ninagundua huyu ana uwezo mzuri akiwa kwenye eneo gani. Hilo jambo la pili. Lakini jambo la tatu tunasema uwe mtu wa vitendo. Unatakiwa uwe mtu wa vitendo, sio mtu wa maneno. Maana kuna wengine huwa wana, yani yeye ni kuongea tu. Unajua kuna tofauti kati ya bosi na kiongozi. Kiongozi ni wewe, kazi yako ni kuwaongoza wale ambao uko nao, yani wewe unatakiwa mstari wa mbele. Kwa hiyo unatakiwa uwe mtu wa vitendo, uwe unafanya kitu kwa vitendo, usifanye vitu kwa maneno kwamba hapa tutafanya hiki na hiki na hiki afu mpango unaishia hivyo hivyo. Kwa hiyo ili uongoze sehemu vizuri, lazima wewe mwenyewe mstari wa mbele kuonyesha matendo ambayo yatasapoti wale ambao unaongoza. Lakini kitu kingine, ujiandae kuachia uongozi au madaraka pale ambapo unahisi kwamba huku nakoelekea kuna uhitaji wa akili mpya. Kwa hiyo ujiandae. Jiandae, au labda kwa mfano unaweza kukuta wewe unaongoza timu fulani, timu ambayo unaimiliki au kundi ambalo unalimiliki. Pale ambapo unakuwa na safari, basi unatakiwa uache madaraka kwa yule ambaye anabaki, kwa sababu huwezi ukaongoza ukiwa mbali. Yule anayekuwa pale karibu anakuwa amewasoma wale watu wa pale na anaelewa jinsi gani anaweza kaongoza tofauti na wewe ukiwa mbali. Lakini nini kitakufanya wewe ujue ni nani unatakiwa kumwachia? Kama nilivyosema kwenye ile point ya pili kwamba utakuwa umeshawasoma watu wako na unajua mtu gani ana uwezo wa kuongoza wengine pale ambapo wewe haupo. Lakini jambo jingine, unatakiwa ujitahidi kupromote, kutangaza kile ambacho unakisimamia. Kama ni kiongozi wa kwaya au wa timu nini, basi wewe kama kiongozi unatakiwa uitangaze, tangaze ile sehemu ambayo unaiongoza. Hiyo itawafanya mzidi kwenda viwango hadi viwango na kufanikiwa siku hadi siku. Lakini jambo jingine nasema hapa, nazungumzia kwa wale ambao wanaongoza labda kwaya, wanaongoza timu, wanaongoza bendi, unaongoza ya, unatakiwa uwe tayari, yani kwamba hata kama unaweza ukapata mwaliko wakati mwingine unaenda kwenye kanisa ambalo ni dogo tofauti na lile ambalo uko nalo. Kwa hiyo wewe usiangalie udogo wa kanisa, wewe angalia roho ambazo unaenda kuzihudumia pale. Hiyo itakufanya timu au sehemu ambayo unaongoza izidi kukua siku hadi siku, kwa sababu hata maandiko yanatuambia ukiwa mwaminifu kwa jambo dogo, Mungu atakufanya hata kubwa pia unaweza ukawa mwaminifu. Kwa hiyo ili uwe mwaminifu ni lazima uanze na jambo dogo. Lakini jambo la mwisho, lazima kama kiongozi ujue kwamba unaelekea wapi na ile sehemu ambayo unaiongoza. Yaani wewe unaona wapi. Kiongozi inatakiwa uwe mtu wa kwanza kuona mambo ya mbele tofauti na wale ambao unawaongoza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiongozi unatakiwa uwe navyo, na hivi vitaweza kusaidia na kufanya timu au sehemu ambayo unaiongoza iwe salama na iweze kwenda viwango hadi viwango kila siku. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza.